Mjambo, mjambo mara tena, ndugu wafuasi na wasikilizaji wa television zetu Injili TV 1. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwatakia neema na rehema zake kuzidi kuwa nanyi nyote. Mimi ambaye mnayemuona kwenye screen za TV ama za television zenyu ni yule mwinjilisti anayependezwa na kuwaletea neno la Mwenyezi Mungu siku badala nyingine. Kwa hiyo ninasema karibuni. Siku hii ya leo ni siku mpya ambayo Mungu amefanya kwetu, na tunayo jukumu ya kuweza kumwambia Mungu ni asante kwa ajili ya ulinzi. Kama tupo ni kwa sababu Bwana ametaka tuwepo. Hatujafanya chochote, hatujachangia chochote, sio hongo ama rushwa. Kabla hatujaendelea, ningeomba kwanza tuanze na ombi la kumkabidhi Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ili aweze kuwa nasi, ili mambo yote tutakayoyafanya kwa muda mchache ama mrefu, basi uwepo wake Mwenyezi Mungu ukazidi kuwa nasi. Wache tuombe kwa pamoja. Mahali upo, ningekusihi tuweze kuomba kwa pamoja tafadhali. Tunakuwa asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaliabudu jina lako kwa sababu umetupa riziki mara tena ya kuweza kuishi na kibali cha kuweza kuona siku nyingine nyipya. Mfalme wa falme, tunabariki wote ambao watakaoweza kutazama kokote waliko, tukiwatakia neema na rehema zako kazidi kuona na wao, na hata neno ambalo tutakwenda kulisoma, mambo tutakwenda kuyazungumzia yawe na manufaa katika maisha yetu ya kila siku na kwa ajili ya hata maisha mengine ya milele. Abudiwa siku zote, ni katika Kristo Mwokozi twaomba tena tuamini. Amen. Haya basi, leo nitajaribu kutembea taratibu kwa sababu nina mambo ama kuna neno nimelikusudia tuweze kulizungumzia. Ndiyo maana nimekusudia kutembea taratibu kwa ajili ya haya mazungumzo ya siku ya leo. Neno la siku ama ada tulionayo tutakayozungumzia siku ya leo ni majonzi yake Yesu Kristo. Alafu tukielekea tamati tutazungumzia kicheko chake Yesu Kristo. Tutazungumza kwanza jambo gani linalomsababishia Kristo kulia, na tukitamatishia kama jambo la pili vivyo hivyo tutazungumzia jambo jingine jipi ambalo linamsababishia Yesu Kristo awe na kicheko. Maneno hayo mawili tu ndiyo tutakayoyazungumzia, majonzi ya Yesu Kristo na kicheko chake Yesu Kristo. Tunasoma Biblia. Tusome katika kitabu Yohana Mtakatifu 11 na haya 35. Ni sura fupi mno ambayo huo wataalam wanazungumzia eti ndiyo sura fupi kwa masura yote ya Biblia. Haya majonzi ya Yesu Kristo. 11 Yohana Mtakatifu na haya ama kifungo cha 35. Biblia inasema Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutazungumzia mambo gani yaliyoko ambayo yanamsababishia Yesu Kristo machozi, na tutaguzia aswa katika nyumba ya waumini ama katika kanisa, kwa sababu inawezekana hata wale tunawaita waumini walokole waliomo katika nyumba ya Bwana waweze kumsababishia Kristo machozi, kwa sababu Biblia inasema kama hukumu itaanzia katika nyumba ya Bwana, itakuwaje kwa wale wasioamini?
Kwa hiyo kama hukumu bado inaanzia nyumba ya Bwana, kisa na maana kuna yale ambayo sio mazuri katika nyumba ya Bwana ambayo ningekusudia tuweze kuyarekebisha, tuweze kuyanyosha. Yohana Mbatizaji alipokuja alisema kila milima na vilima vitasawazishwa na kila mahali palipoparara patalaanishwa. Wokovu wa Bwana ni wokovu ulionyooka, ni wokovu mambo yaliyonyooka. Yesu Kristo mwenyewe ni mtakatifu, anataka kila kitu kiwe kabisa kimenyooka vyema. Na hata mbinguni Biblia inasema watakaoingia katika huo mji ni watu ambao watakuwa wamefanya nini? Wamejisafisha. Ukisoma Biblia Ufunuo wa Yohana 22 na mstari wa 14 inasema ni waheri wao wazifuao nguo zao katika damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Wapewe urithi wa kuweza kuendea huo mti wa uzima. Watakaoingia katika ufalme wa mbinguni ni watu ambao wamenyoka. Nimesema nitazungumzia haswa kwa waumini, kwa wale walio nyumbani mwa Bwana. Leo hii nyakati hizi tulizomo, ama karnea hii ya 21, unapata watu wanajiita waumini, lakini habari za Kristo na wokovu hawavitambui. Wengine wanajiita waumini, lakini la kushangaza, toba na msamaha hawavijui, hawavikubali. Na jambo jingine, wanajiita eti watakwenda mbinguni, lakini njia ya kuwafikisha mbinguni yenyewe hawaijui. Biblia inawaita ni watu wa akili zilizochakaa, wanayafanya mapenzi yao badala ya kuyafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Nyakati hizi tulizo nazo tuna manabii wengine wa ajabu, wanamsababishia Kristo machozi. Biblia inasema alaaniwe mtu anayesema eti Kristo ameuzungumza ama amesema na hajasema. Wakitacho kitu kizuri, kitu kibaya, kitu kizuri, giza badala ya mwanga. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura 5 na mstari ukianzia mstari wa kwanza ukiendelea hivyo, Bwana Yesu atuhurumie. Biblia inasema tunafaa kuifuata nyayo na njia ya wakuu zetu waliotutangulia. Na akasema Paulo mtume katika kitabu cha Waebrania ya kwamba kukija mtu mwingine ambaye ataleta mafundisho mengine tofauti na yale tuliyoyaona kwa wale waliotutangulia ama Yesu Kristo aliyoyafanya, kwa sababu yeye ndiyo kielelezo, yeye ndiyo kielelezo, tusimkubali. Hata kama atakuwa ni malaika aliyetoka mbinguni, tusimkubali. Lakini leo hii unapata manabii na mitume ama mapasta, wachungaji wametuletea mambo zingine za kigeni ambazo sisi wenyewe hata tunashangaa yametoka wapi. Ndio hao sijui ni maji, eti lazima tununue maji, maji ya mibaraka, eti sijui tununue mafuta, mafuta ya mibaraka, alafu tunakuja tunapakwa na tukinyoshwa mikono ama waumini wakinyoshwa mikono, ndo hao wote kifudifudi wanaanguka chini. Ukisikia fire, wote ndio hao wanajivilingita chini, wanaanza kujigaagaa.
Wengine wamekuja na mipira ya kandanda, wanaanza sijui kuchenga watu. Ni kama sasa kanisa la Mungu limekuwa stadium ya kuchezea mpira ama uwanja wa mpira. Wengine sijui kuna manabii wengine wameanza sijui wameleta maji, wanaanza kuwaosha wasichana na waumini wengine uchi wa mnyama, eti sijui ni maono mengine ambayo yametoka sijui wapi. Enyi manabii wa uongo, mnatupeleka wapi jameni? Wachungaji ambao wanazini na waumini wao, amekuja kukiri na kutubu, lakini anakuambia eti sijui wacha nikulondolee hilo laana, alafu na yeye anapitia hiyo hiyo njia. Hujazaa mwaka mmoja miwili, anakuambia aya basi njoo nikufanyie sijui nini deliverance. Anataka sijui amfanyie deliverance, alafu anamulazimisha kufanya naye tendo la ngono. Wachungaji wengine wa kiajabu. Ama hayo maji mmeyatoa wapi? Mbona Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani hajayatumia maji kuangusha watu? Kwani Yesu yeye alikuwa anashindwa kuyatumia hayo maji? Ama kanisa nzima, ama kundi mzima, ama jamii mzima, wote wanaweza kuwa wameugua kifafa. Wengine wanaambiwa sijui wamelogwa na mapepo sijui ya huko manyumbani kwao. Mnamlilisha Kristo. Nendeni mkaondokea hayo. Hayo ni masaibu, mambo ya upumbavu. Mnatupeleka wapi enyi wachungaji? Haya maneno ambayo nimeyasoma ni habari zake Yesu Kristo na nduguye ama rafiki yake wa karibu Lazaro, ambaye alikuwa na dada zake wawili, Martha na Miriamu. Siku fulani aliugua ndugu yake ama rafiki yake Lazaro, na ikafika hatua wakatuma ujumbe kumwambia ndugu yako ni mgonjwa, anaumwa, njoo basi upesi ukaje ukamfanyie nini, ukamsaidie, ukamponye, kwa sababu ulikuwa unajua bila shaka Yesu akitokea ataweza kupona. Lakini haikutendeka hivyo. Yesu hakutaka kwenda huko kwa sababu alikuwa anajua juzi juzi alikuwa amemponya mwana wa mtoto mwingine, lakini hawakuamini, na akakusudia katika hicho kifo cha Lazaro watu waweze kumwamini Mungu na waweze kumtambua kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na alipokuwa akizungumza naye Martha alimwambia, ninajua ndugu yetu atafufuka wakati wa kiyama. Yesu akamwambia, la hasha, sivyo. Nimekuambia kwamba ukisoma mstari wa 25 kifungu cha 11 25, Biblia inasema nini? Biblia inasema 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye ndiye ufufuo na uzima. Mradi tu umemwamini, mradi tu umemkubali, mengine siyo yako wewe. Lakini sisi manabii tulionao wa ajabu, nguvu sijui amezitoa wapi. Hakuna utofauti wa waganga wa kienyeji wa hapo awali na manabii walioko sasa. Hakuna utofauti wa hao waganga wa kienyeji, kwa sababu walikuwa wanasema utatoa kafara, utatoa sijui hiki, utatoa sijui hiki, ili huu ugonjwa wako ama hili tatizo lako niweze kulitatua.
Hata manabii walioko sasa, hata kama utakuwa umekumbwa na tatizo, una mgonjwa, ukimpigia simu atakwambia hebu nitumie kwanza nauli. Kisha kumtumia nauli, sijui nyumbani kwangu, sijui sina mchele, sina unga, sijui sina nini, kafanye kwanza hiki na hiki na hiki. Na akishafika bado atakupea sharti, akwambie sijui ili tatizo lako lazima utoe kiwango fulani. Kanisa la Bwana mlipeleka wapi enyi manabii, enyi manabii wa uongo? Biblia inasema katika nyakati za mwisho kutatukia manabii wengine wa uongo. Na ni kuhakikishia kwamba miujiza inayotendeka katika jina la Yesu haifanyiki kwa sababu ya pesa, inafanyika kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kote Yesu Kristo alifanya miujiza, alifanya ili utukufu wa Mungu umrudie Mungu. Lakini ninyi mwafanya yale mnayoyafanya ili mjitukuze ninyi. Tunawakanya katika jina la Yesu Kristo. Tunawakanya katika jina la Yesu Kristo. Mwishie hapo hapo kabisa. Mnaendelea kuwapotoza kanisa, mnaendelea kulipoteza kanisa, kanisa la Bwana, na wachungaji wengine wa ajabu. Hakuna utofauti. Biblia inasema hawa wachungaji wanazila kondoo mkia na wanawachagua wale walionona. Mjikaribishe, tunawatahadhari ili siku moja msije mkawa miongoni mwa wale Yesu alisema ondokeni, sijawahi kuwajua hata kuwatambua. Mtatupwa nje huko mtakapokulilia na kusaga meno. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa sababu ya muda, nilikuwa na mengi ningeyazungumzia, lakini kwa sababu ya muda wacha tukomboe muda. Lakini hayo muyashike na muweze kuyazingatia, kwa sababu yatakuwa na manufaa katika maisha yenu ya hapo awali. Mungu atuhurumie. Niweze kupita kwa haraka, niweze kusoma kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungo ni cha 15 na mstari wake wa 3. Tuanzie hapo wa 3, mstari wa 3. 15 mstari wa 3, Biblia inasema, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja, akipotewa na mmoja wapo, asiwaache wale 99 nyikani, aende kutafuta yule aliyepotea hata amuone? Kuna swali hapo. Na akisha kumuona atamuweka begani pake akifurahi. Na akifika nyumbani kwake, waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kupata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Haleluya. Hapo kwanza tumesoma habari zinazomliza Kristo, zinazomsababishia Kristo majonzi, machozi yani kwa Kiswahili kingine. Yaani tunapofanya makufuru, tunapofanya mambo yasiyofaa, wakati sisi wenyewe tunaitwa kwa jina la Bwana, tunaitwa Wakristo, tunaitwa waamini, lakini tunafanya machukizo, tunafanya mambo yasiyofaa. Hatukubali njia ya toba, hatumkubali Yesu Kristo na hatukubali njia ya imani. Lakini tunafanya mambo yanayofanana kidogo na mambo ya Wakristo, ya waamini wale wasafiri ambao wanaosafiri kwenda mbinguni.
Wakati tunafanya mambo yasiyofaa, wakati tunafanya hayo mambo ambayo hayaendani na matakwa ama na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi sisi tunakufuru ama tunamliza, tunamlilisha Yesu Kristo, tunamsababishia majonzi. Lakini kifungo hiki cha pili ambacho nimekisoma, Biblia inatuambia ya kwamba ni mfano ambao Yesu Kristo ameutoa. Akasema, nani miongoni mwenu ambaye ana kondoo 99 ama 99 na kondoo 100 kumradhi, na apotewe na mmoja? Je, hata acha hao 99 na kwenda nyikani kwenda kutafuta huyo mmoja ambaye aliyepotea, ama acha hao 99 nyikani aende kutafuta huyo mmoja aliyepotea? Amesema ya kwamba nawahakikishia kwamba atakapomuona, atakapompata huyo kondoo, bila shaka kutakuwa furaha, watafanya shangwe, watafanya sherehe, na hata waita marafiki zake na majirani wake, kujeni tufurahi, tule tunywe, kwa sababu nimempata yule mmoja aliyepotea. Hicho ndicho nimekusudia tuweze kukizungumzia. Bila shaka nitatamatishia hapo. Kunapopatikana umoja katika ufalme wa mbinguni, hiyo ndiyo furaha. Lakini wengine unapata sijui vita kati ya waumini makanisani kwenyewe, mchungaji mkubwa anapigana na mchungaji mdogo wake. Siku mbili wasiposikilizana, wakizorotana kidogo tu, ndio huyo anasema eti sijui nimepata maono ya kuweza kulifanya kanisa lingine. Yaani makanisa yanazaana zaana tu kiolela olela, kiovyo hovyo. Hayo sio ndiyo majukumu yetu, hayo sio ndiyo yanayofaa, hayo sio ndiyo yanamsababishia Kristo furaha. Kinachomletea Yesu Kristo furaha ama mbingu na waishio wote mbinguni ni wakati mtaondoka na kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea, na atakaporejea basi nawahakikishia kwamba inafanyika shangwe kubwa na karamu kubwa katika ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndiyo mwito yenu, kwa sababu Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake akamwambia, nendeni kote ulimwenguni mkawafundishe mataifa. Yaani mataifa ni wale wasiotii. Mataifa ni wale ambao sio wana wa Mungu, wasiomjua Kristo. Na wao muweze kuwafundisha yote mliyoyasikia kwangu, na watakapokubali muweze kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na hapo yafanyikayo hayo mwayafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Si eti leo sijui bishop na reverend sijui na askofu ama na mtume apostle, mafarakano madogo tu ndio hao anachukua kikundi kimoja hao waumini anawapeleka sijui wameanza kikundi kingine hiyo pande mwingine wa upande mwingine. Mjikaribishe ndugu zanguni, huu ni muda wa kutafuta kondoo zilizopotea. Yesu Kristo akasema ya kwamba mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Kama mwajiita wafanyakazi, mbona kazi yenyewe hamuifanyi? Mbona kazi yenyewe hamuifanyi? Mnatarajia malipo wakati kazi zenyewe ni kazi mbaya, kazi mbovu ambazo mlizozifanya. Mungu alibariki neno lake, mjue la kufanya. Mwache kujiita majina tu sijui mapasta. Kapasta mwenyewe hata kanisa lenyewe huna. Pasta sijui dhehebu huna hata dhehebu, hukubali hata ukubali lolote. Biblia hii ndiyo neno la Mungu na ndilo linalotupea mwelekeo ili tuweze kujua nini haja na nini matakwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Wacha tukomee hapa kwa ajili ya leo, lakini ningependa sana niendelee kuzungumza nanyi kwa ajili ya mafundisho mawili matatu, nanyi mkaweze kubarikiwa kokote mliko. Asanteni sana. Basi bila shaka utakapopata ujumbe huu umtumie mwenzio. Utakapopata habari hizi uzitumie mwenzio, na ikikubalika mkaweze kusubscribe, kushare na wengine, na hata comment zenu tunazihitaji mno. Asanteni sana, wacha tutamatishe kwa maombi. Alafu kwa sababu tuna mgeni tutakuja kumpea nafasi Aweze kuuliza maswali mawili matatu na tukaweze kukomea hapo kwa ajili ya leo. Asanteni, wacha tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umekubali kutupea kibali cha kuweza kuona wakati na muda huu. Umeyahifadhi maisha yetu. Bwana wa majeshi, hatuna lingine la ziada ila shukrani za dhati. Utukufu na uzidi kurudia wewe, neema na rehema zako Bwana, mfalme wa falme, zikaweze kuona na wote wale ambao watakaoweza kusikia neno lako na kuweza kulitii na kuondoka katika mienendo isiyofaa na kuifuata nyayo mienendo iliyo sahihi kwa ajili ya utauwa na utukufu wako na hata maisha mengine tunayotarajia ya milele katika ufalme wake Bwana wetu Yesu Kristo. Abudiwa, sifiwa leo na hata milele katika Kristo Mwokozi tuomba. Amen and amen. Basi tumempea nafasi ndugu yetu mgeni. Kama ana swali moja mawili anaweza kauliza na baadaye tukaweze kumjibu kama Mungu atatuwezesha kwa hayo majibu. Majibu hayo yaweza kuwa tunayo sasa, ama tusipokuwa nayo basi tutakujibu baadaye. Utatuia radhi. Asante sana ndugu, karibu kwa maswali.
Asante sana mwinjilisti, tumekufuata vizuri sana na Mungu akubariki sana. Sijui kama hii sauti inakufikia vizuri, lakini aha, umehubiri na tumebarikiwa sana, lakini kuna swali mbili ama tatu.
Ndio, mimi naisikiza vizuri.
Swali langu la kwanza linasema hivi: umehubiri kulingana na wahubiri wa uongo na ama wainjilisti wenye wanahubiri yale mahubiri yenye hayastahili. Sasa kivyako nataka kujua ukweli, tofauti ya mhubiri wa uongo na wa ukweli, na wote wanatumia ile ile Biblia, tofauti iko wapi? Hiyo ni swali yangu ya kwanza. Kitu ingine ya pili, nataka kujua wewe unafanyia kazi wapi, ndio tujue kwa uhakika kama wewe si kama wale wale unatoka kuhubiri saa hii. Jibu kwanza hizo swali mbili, alafu ni kujibu swali lingine la mwisho. Asante sana.
Alafu ni swali, siku nijibu. Haya, asante sana ndugu yangu kwa maswali yako. Ni maswali mazuri mno. Swali la kwanza umesema umeniswali eti, hebu rudia tena.
Swali langu la kwanza, tofauti ya wahubiri wa uongo,
Tukiendana yani.
yes,
Tofauti ya wahubiri wa ukweli na wahubiri wa uongo ni
na wote wanatumia hiyo hiyo Biblia yenye unatumia, yes.
na wote wanatumia Biblia. Tofauti yao ni gani? Yesu Kristo aliwahi kuulizwa hilo swali, lakini akawaambia tutawajua kwa matendo. Jibu la kwanza, hata kama hilo swali linaweza likawa na majibu mengi, lakini kwa jibu la kwanza, kwanza ni matendo. Naweza kuwa mimi ni mhubiri, nimemaliza kuhubiri hapa, na kwa watu ambao nimewahubiria hapa niweze kuzini na wao, nikawatumia wakaweze wake zangu yani, ama nikafanye nao matendo mengine ambayo sio mazuri. Naweza nikakuja kuhubiria hapa na mwishowe niweze nikakuibia na bado mimi nimekuhubiri. So matendo yanamdhihirisha kwanza mtu yeye ni akina nani. Jambo la pili, Biblia, wanaweza kutumia Biblia. Biblia hii inatumiwa na watu wengi, lakini watu wengi hawazingatii maagizo na sharti ama na sheria zilizomo, kwa sababu injili ya kweli ni injili inayomhubiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi na ya kwamba amekufa akafufuka. Na jambo la tatu, waweze kukubali wokovu, kwa sababu wengine wokovu wa Yesu Kristo wanaokataa. Wanahubiri Kristo, lakini ikifika kwa majambo mengine ama kwa maneno mengine, yani kwa Kiswahili kingine wanasema wanahepa, yani wanatorokea huo ukweli, kwa sababu wanajua uzito wake ama gharama yake. Kwa mfano, naweza nikahubiri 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 nikahubiri, lakini Mimi nimehubiri nimesema usizini, lakini mwingine akikuja anakuhubiri anakuambia eti ukiwa umesumbuliwa na mwili, kwa mfano, unaweza ukatumia condom. Sijui kama tunaendana. Unasikia huu mhubiri wa kwanza na mhubiri wa pili anasema ukizidiwa na mwili basi tumia kitu itakusaidia ili usikumbwe na maradhi na hata usiwezi kumpachika mimba huyo ambaye umezini naye. Unasikia utofauti? Biblia inasema usiibe, lakini mwingine anasema ukizidiwa kabisa na maisha na umepata yani hiyo chance ya kuweza ukapata kitu mahali fulani, unaweza ukakichukua kende kusaidia, alafu kujiombe msamaha. Au mahubiri yapo.
Ai, mahubiri wako kweli hao mahubiri kweli?
Hiyo ni ukweli na kuhakikishia. Au hiyo ni ukweli na kuhakikishia.
Hao sasa ndio mahubiri wa uongo sasa hao.
Hiyo ni ukweli na kuhakikishia. Ama manabii anasema eti kabla sijakuombea kwanza lazima utoe kiwango fulani ya pesa, kiwango fulani ya fedha. Lakini Biblia inasema tumepewa bure, tutoe bure. Ni wapi Yesu Kristo alikwenda kuhubiri akawaitisha watu pesa? Ni wapi mitume walikwenda kuhubiri wakawaitisha watu hongo? Lakini si mnajua mambo yako. Mtu kabla kuombea anakuambia kwanza hii tatizo lako ina gharama angalau laki kama mbili ya dola ya Kimarekani, ama sijui shilingi za Kikenya, ama sijui pesa fulani. Yaani tatizo likiwa mzito bado kiwango cha pesa kinaenda juu. Lakini wahubiri wa kweli ama Wakristo waliookoka wanaomjua Mungu, wanaomtumikia kwa kweli na kwa roho, yote wanatoa bure, kwa sababu malipo yetu sisi hatutarajia hapa duniani. Malipo yetu tunatarajia mbinguni, kwa sababu sisi ni watoto wa nyumbani, tunatumika kazi kama watoto walio nyumbani. Sasa mtoto akizaliwa kwao anatumika kwa sababu alipwe ama anatumika kwa ajili ya utukufu wa nyumba ya baba yake? Sisi ni watoto wa nyumbani, hatutumiki kwa ajili ya mshahara. Hao sasa wanaotumika kwa ajili ya mshahara bado wanatumia Biblia. Sijui kama nimeweza kujibu kwa maswali yako kwa hilo swali la kwanza.
Asante sana, Mungu akubariki. Umejibu swala la kwanza, ukajibu na la pili. Swali langu la tatu linasema hivi. Kuna wale ambao wanaonyesha hizo tabia mbaya venye umesema, wanatumia Biblia, wanasoma Biblia vizuri, wanahubiri vizuri, lakini umesema wako tutawatambua kwa matendo yao. Na kuna wale wako na matendo mazuri hata kushinda wale unasema ndio wako kwa nini? Kwa mstari mzuri. Lakini ako na hiyo shida ya kutumia hiyo maji yenye umesema. Kwani kutumia maji ni shida, Bwana mwinjilisti?
Hayo, nakushukuru sana kwa swali lako, lakini kama
Wale ambao wanatumia maji ni wale mahubiri wa kifahari, wale wakubwa kabisa ndio wanatumia maji, ndio wanaangusha watu, watu wanazimia kwa nini? Sasa hao watu ni wabaya kweli. Na hao ndio tunatafuta siku hizi, tunawapenda sana hao.
Mnawapenda sana hao. Najua katika Biblia inasema wakati wa mwisho, ukisoma kitabu cha sijui naweza nikasoma ama niweze nikajibu tu. Paulo alimwandikia Timotheo, Timotheo wa pili ama waraka wa pili wake Paulo mtume kwa Timotheo. Hebu nisome tu alafu nitaharakisha, nitajaribu kuharakisha. Waraka wa pili wa Timotheo sura 3 mstari wa kwanza inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, Wasio safi, wasiopendana, wasiopendana wao kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wacha nitamatishie tu hapo. Umesikia Biblia inasema nini? Katika nyakati za mwisho kuna watu ambao wametokea, lakini ni watu sugu sana. Yaani ni watu hatari. Haya nakizungumzia Kiswahili sanifu, mtaniwia radhi. Utakuja kuniwia radhi kwa sababu mimi natumia Kiswahili sanifu, lakini najua utaweza kuyashika yale na ambayo nazungumzia. Yaani nyakati za mwisho kutatokezea manabii, kutatokezea watu ambao ni wenye kiburi, wenye kujisifu, wakaidi, wenye kutafuta sifa. Badala ya kumtumikia Mungu wanataka sifa wao wao wenyewe. Yaani nasikia mtu badala ya kumtangaza Kristo aliyekufa kafufuka, yaani wanatangaza majina yao. Ndio hao sijui wanajidai eti ni ma international, ni watu mashauri, ni watu wakubwa. Yaani hata kumuona huyo mtu, mimi nawajua kadhaa, kuonana tu naye hivi ana kwa ana, lazima utoe kiwango fulani ya pesa. Lazima upitie huko kwa reception utoe kiwango fulani ya fedha ndio uweze kuonana naye. Hata hapa Roysambu wako, hata hapa Kasarani wako, hata hapa huu mji wote wa Nairobi na kote ulimwenguni. Ni siku gani Yesu Kristo? Hii nataka kwanza ujue kwamba kielelezo tuliye naye. Kielelezo sijui unanielewa. Kielelezo ni akina nani? Ndugu. Kielelezo yani ni mtu mfano.
Yes.
Kielelezo yani yeye ndiye tunafaa kumtazamia mwelekeo wake, mwenendo wake, hatua zake. Sababu Paulo alisema pigeni hatua katika hatua zangu kwa sababu mimi nimezifanya katika hatua za Kristo. Lakini isitoshe tunafaa tumtazamie Yesu Kristo. Ni wakati gani Yesu Kristo ili uweze kumuona, uweze kutoa fedha? Kwani wewe ni Mungu? Kwani wewe ndio umetufilia msalabani? Kwani wewe umepigwa bakora na mijeleti? Mbona usifanye yale yale Yesu Kristo alifanya? Mbona usiji Yesu, Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha, sitaki kusoma sana vipande kwa sababu naweza nikuje nikachukue muda mrefu na nikazungumza mambo mengi. Katika kitabu cha Wafilipi Biblia inasema kifungo cha 2 na mstari wa 5, iwe na nia hiyo hiyo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Hata yeye, hata kama hapo mwanzoni alikuwa na nia ama alikuwa na mfano wa Mungu Baba, Mungu muumba, lakini hajaona kufananishwa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza akawa mtiifu, akawa mtiifu hata mauti, akakubali kufa mauti ya msalabani. Huyu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema hakuna kilichoumbwa kisichoumbwa na yeye. Huyo ni Mungu, lakini wewe mwanadamu tu bure kabisa, sijui umetokea wapi, alafu unataka kujidai, unajiweka huko juu, yaani tukupigie magoti sisi kwa sababu wewe ndio umetufilia. Eti kukuona tu lazima tutoe kiwango ya pesa. Na mtu hata kama atakuwa na tatizo fulani, huwezi hata kidogo. Hiyo ndiyo maana nilisoma kifungo hiki, ni kwa sababu nyakati za mwisho watu ni watu wenye kujitafutia sifa. Wanajiita ni watu wakubwa, lakini hakuna mkubwa kuliko Kristo. Hakuna mkubwa kuliko Kristo. Biblia inasema, Yesu Kristo alisema hakuna mtumwa atakayekuwa mkubwa kuliko bwana wake. Haiwezekani. Hakuna mtumwa atakayekuwa mkubwa kuliko bwana wake. Bwana wetu ni Yesu Kristo. Sasa wewe mtumwa tu kama mimi, mbona kujiweka kwa hizo viwango vya juu?
Tunafaa kujinyenyekeza, tunafaa kuwa watiifu na kutambua kama upo na hicho ulicho nacho sio kwa nguvu zako, ni Bwana amekupea, ni kibali tu, ni kipawa. Kipawa, tukisema kipawa ni gift, is a gift. Ni gift umepewa. Yaani umepewa leo, unaweza ukanyang'anya ukapewe mwingine. Kwa hiyo usiwaze kujivuna ama uweze kujisifu kwa ajili ya hicho ambacho uko nacho. Kama uko nacho, uko nacho kwa ajili ya kuwasaidia jamii, ya kuwasaidia watu wengine. Hao hapo nikiongelelea hivyo, naongelelea watumishi ambao wanajifanya wa ajabu, na wao ni watu kawaida kama wengine. Ulicho nacho uko nacho kwa ajili ya watu wengine. Shika sana ulicho nacho, kama jinsi Biblia inasema, sije mtu akaitwaa hiyo taji lako. Mungu akubariki. Nafikiri maswali nimeyajibu vyema, na kama sijajibu vizuri, basi tutaweza kuwasiliana baadaye tukaweze kuyazungumzia mengine.
Asante sana. Swali tu moja tu la ndiyo tufunge hii, tutamatishe hii maongezi yetu ama hii mahubiri ya leo.
Tutamatishe. Yeah.
Kuna siku hizi kuna wahubiri wanahubiri hizi mahubiri ya neema.
Neema. Yeah.
Na wote ni vile vile nimesema wanasoma Biblia, lakini wanaitafsiri kulingana na nia zao. Sasa au unaweza tuambia nini hapo?
Hao wahubiri wanahubiri neema. Ninajua sote sisi kama tumezaliwa katika karne hii, katika kizazi hiki, hiki ni kizazi cha neema. Sote tumezaliwa katika kizazi cha neema. Ni wakati wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja, alikuja yeye kama neema. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, eti Musa alipewa torati na sheria. Alikuja akiwa sheria na torati, lakini Kristo alipokuja yeye alikuja kama neema. Na Adamu wa kwanza, Biblia inasema katika Korintho wa kwanza vivyo hivyo, kifungu cha 15, mtu kwa mtu ama Adamu wa kwanza wote walikufuru, lakini kwa Adamu wa pili wote wamepata neema. Lakini hiyo neema sio neema ya kutusababishia sisi kufanya dhambi. Sio neema ya kutusababishia sisi kufanya machukizo ama mambo ya upumbavu. Hata Paulo ameuliza, je, tufanye dhambi ili neema izidi kudhihirika? Hatufai kutenda dhambi kwa sababu neema ipo. Paulo alimwandikia Tito akasema neema ya Bwana imedhihirika ili iweze kutuzuia kuyafanya mambo yasiyofaa. Sijui hilo swali.
Si Yesu amesema hapo msalabani, kama ni Yohana sijui sura ni 5 mstari wa, wacha niangalie vizuri nisidanganye hapa kwa kamera. Aha. Yesu amesema yote yamekwisha. Ni nini amemaliza hapo msalabani?
Ni 19.
19, Yohana 19.
Ni 19 na mstari wa 31 nafikiria. Yohana Mtakatifu 19.
19 mstari wa 30.
Yeah. Biblia
Yote yamekwisha. Sasa si ni hizo zambi, hizo vitu zote Yesu amemaliza msalabani. Sasa wewe unasema tu nini?
Yesu hajamaliza dhambi. Alimaliza laana ya dhambi. Yaani Adamu wa kwanza alipofanya dhambi ilituletea kiumbe hai, kiumbe mwanadamu ambaye ni uzao wake kuingia chini ya sheria. Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Yesu alikuja kutuondoa chini ya laana, chini ya utumwa wa dhambi.
Lakini Biblia inasema atendaye dhambi ni wa shetani, na huyo ndiye atakufa. Sijui kama tunaelewana.
Yes, tunaelewana.
Yesu hajaja kuondoa dhambi, alimaliza kazi ya ukombozi, kazi ya kumkomboa mwanadamu chini ya utumwa. Na hiyo dhambi, tunaposema dhambi ni utumwa wa sheria. Ndugu yangu, sijui kama tuko pamoja.
Sasa mbona wewe uko na mahubiri yako ni tofauti na yenye tunazoea kusikia? Sasa wewe unafanyia kazi wapi, mwinjilisti?
Hebu nikusomee kifungo kimoja tu tafadhali. Uniwie radhi nisome kifungo hiki. Sikia Biblia inasema nini?
Yes.
Ni waraka wa Paulo mtume kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 4. Sijui umefika hapo? Ama nianzie mstari wa kwanza tuendelee.
Anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa wote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Sikia sasa. Yaani swala langu liko hapa kuanzia mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe miongoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Neno la Mungu. Utimilifu ulipofika, kama Mungu alivyokuwa amekusudia, alimtuma mwanawe ulimwenguni kwa kusudi aweze kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria, waliokuwa chini ya utumwa wa dhambi, ili aweze kuwafanya kuwa wana wa Mungu. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana kabisa.
Lakini kwa njia ipi? Kwa njia gani? Kwa njia ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Hiyo ndiyo njia muafaka ambayo inamfanya mtu ambaye hakukuwa mwana hapo awali aweze kufanyika mwana, ni kwa njia moja ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake.
Amen.
Na unapokwisha kumkubali katika maisha yako, Yesu Kristo hawezi akakukubalia tena kuzini, kuua na kufanya hayo mambo mengine, kama jinsi Biblia inasema tuweze kuheshimu sheria za Mungu na Torati. Kama unazini na wewe tayari umempokea Yesu, unasikia una uhusiano gani tena? Yesu amesema usiue, wewe umeua na unajidai eti umeokoka.
Nikifanya dhambi, hata kama nimefanya dhambi moja, hapo nimepoteza uhusiano wangu na Mungu.
Ndio.
Wokovu wangu imeisha hapo.
Ndio.
Hey! Mwinjilisti.
Hebu sikia. Biblia inasema aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue. Ukiua sheria moja tu, umeua sheria zote. Ukiharibu sheria moja, umeharibu torati zote. Na ukikufa wakati huo bado umo katika hizo dhambi zako, wewe ni mwana wa kuharibika, wewe ni mwana wa Gehenomu. Lakini kisha hilo dhambi ukaweko tena na kurejea kwa baba yako na kumwambia, Baba, ninatubu, nisamee, bado wewe ni mwana wa Mungu.
Kama mimi nimezini, nimefanya dhambi fulani, alafu ni Lakini bado naamini Mungu, lakini nimefanya dhambi fulani. Hapo hapo nikikufa naweza enda nini? Kwa shetani?
Ndio.
Hey!
Busikia nikwambie hiki. Unajua, kwa sababu ya upungufu wetu, kwa sababu ya udhaifu wetu, huwa tunajitakia yale maneno ya kutusaidia kwa huo udhaifu wetu ili tusikie kwamba haya ndiyo yanafaa. Lakini ukweli wa Mungu ndivyo jinsi ilivyo. Ukweli ni ukweli na uongo ni uongo.
Hapa sasa Mkristo ni mgani?
Mkristo ni yule.
Mwinjilisti ni mgani? Kuna yule mtu ambaye hawezi patana na dhambi tangu asubuhi mpaka saa hii, hujapatana na dhambi.
Nikusomee kifungo
Leta hiyo kifungu.
kabla sijasoma, wacha nikwambie kitu. Biblia inasema hakuna mtakatifu.
Ukisema hakuna mtakatifu, aha.
Subiri, sijamaliza msemo.
Aha.
Hakuna mtakatifu kwa wale walio na mwili.
Yes.
Hakuna hajatenda dhambi. Lakini kwa mmoja sisi tumefanyika kuwa watakatifu na wenye haki mbele za Mungu. Na Mungu anapotutazama anatutazama kama mtu ambaye hajawahi kujua dhambi.
Amen.
Ni wakati Mungu anamtazama mtu katika damu ya mwanao ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anapomtazama mtu katika Kristo, yeye ni mtakatifu kabisa.
Amen.
Na huyo ni mtakatifu. Lakini kwa njia ya sheria hakuna mtakatifu. Sijui kama unanisikia ama nisome kifungo.
Kwa njia ya sheria hakuna mtakatifu.
Kwa njia ya sheria hakuna mtakatifu. Lakini kwa njia ya Yesu Kristo, sio sisi wote.
Lakini kwa njia ya Yesu Kristo sisi wote
Wale wote walio ndani ya Kristo, waliomwamini ni watakatifu.
wamemwamini. Swala langu sasa liko hapa. Nimemwamini Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Lakini kwa sababu niko na hiyo hisia ama
Ningekusudia angalau watu waweze kukuona kwa hizi screen zetu, wajue ni mtu gani huyu anauliza haya maswali. Tafadhali tu tukiendelea.
Wacha niwasalimie tu kidogo hapa.
Yeah. Mtatuia radhi, huyu jamaa ana maswali mengi.
Niko hapa nimewasalimia. Aha, wacha nikae hapa. Mimi nauliza swali, swala langu liko hivi. Kama mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana ni Mwokozi wangu, lakini nimefanya dhambi fulani, hapo hapo naweza kupotea njia.
Ndiyo, ukiwa katika dhambi yako wewe umepotea, kwa sababu wewe ni mwana wa dhambi. Wakati huo, wakati hujakiri, hujatubu ili Mungu akusamehe, bado umo hukumuni. Lakini ukikiri tu, basi wewe ni mwana wa Mungu. Kumbuka mwana mpotevu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 nafikiri 17. Inasema watoto wawili walikuwa wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Mmoja mdogo akamwambia babaye, nahitaji unipee sehemu yangu ya mali, niende wapi? Niitumie mali na nataka kuitumia. Alipofika huko alitapanya tapanya kwa mambo ya anasa. Lakini alipojifikiria akasema, nimefanya makufuru, nimefanya mambo yasiyofaa. Nitarejea kwa baba na kumwambia baba, nimekosa, sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba alipomtazama kwa mbali, kwa sababu amekwisha kukiri, babake alimsamehe. So hata sisi tunapofanya dhambi na kukiri, Mungu wetu anatusamehe kwa sababu ni Mungu mwenye rehema. Lakini tukikufa wakati huo bado tumo katika dhambi yetu, bila shaka wewe ni mwana wa kupotea.
Wacha tuachie hivyo. Tusikuje kupotea.
Hallelujah.
Amen, amen.
Haya haya. Na asante sana mara tena. Haya yalikuwa maswali tu kwa sababu tunaye mgeni. Mtazidi kucomment kama kuna mawili matatu, na ninyi mnaweza mkatuchangia ama kuuliza maswali, Biblia inajibu, bado tutakuja kuwajibu. Asanteni sana, tunawatakia neema na rehema za Mwenyezi Mungu kuzidi kuwa nanyi nyote mahali kokote mliko. Tunawapenda sana. Shalom shalom.